Bajeti imesomwa kama ulivyoona na ulivyosikia, kama mimi na wananchi wangu wamesikia. Matarajio yangu kabla bajeti kusomwa ilikuwa ni kuona bajeti inaakisi namna ambavyo inaweza kupunguza ukali wa maisha wa Tanzania. Ukiangalia, ili ufike huko ni lazima uone namna ya kuwekeza kwenye sekta ya uzalishaji. Leo umeliona deni hilo imefika trilioni 91. Sasa tunapozungumza haya mambo ni kwamba kukopa si dhambi, lakini tunakopa kupeleka kwenye miradi gani? Hiyo miradi inaweza ikatoa fedha kwa ajili ya kulipa hilo deni? Na je, wananchi wananufaikaje na huo mkopo? Kwa jambo ambalo naweza nikasisitiza kwamba serikali ijikite zaidi kwenye kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha. Nchi yetu sio kwamba ni maskini kiasi hicho. Kuna eneo tumeteleza, kuna eneo tunakosea. Fedha inayokusanywa ni tofauti na ile inayopotea. Ni wajibu wa wale waliopewa dhamana kuhakikisha wanaweza kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha. Cha pili, bunge tutimize wajibu wetu wa kuisimamia serikali. Kile tunachokitenga, je, kinakwenda? Na kama kinakwenda, kinakwenda kufanya kazi kama tulivyokusudia kama wabunge? Lakini kwa namna yoyote ile lazima kama nchi tuwe na kipaumbele. Hapo ukiangalia tumeelezwa mengi kwamba kulikuwa madeni sijui yaliyopita miaka mingapi. Lazima tuwe na national agenda. Rais yote anayekuja kuwe na ajenda za kitaifa, aende na hizo kama nchi. Tofauti na hapo, kila rais atakayekuja atakwenda na kipaumbele chake. Yawezekana yaliyofanyika ni kwa nia njema. Mimi sishauri kukopa fedha kwenda kujenga madarasa, na shauri tukope fedha tuweke kwenye sekta za uzalishaji, zile sekta ndo zikajenge madarasa na sio kukopa fedha kupeleka kwenye madarasa. Nia ni njema, lakini dhamira si njema. Na ni wajibu wetu kama bunge, na mimi kama mwakilishi wa wananchi nasema maisha ya Watanzania ni magumu sana. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha Watanzania angalau wanapunguziwa ukali wa maisha. Leo ukiongeza gharama kwenye rangi, unazungumzia gharama za ujenzi wa nyumba zinaenda kuwa ghali. Tuitegemea bajeti ya leo ionyeshe ni namna gani itaenda kupunguza angalau gharama ya vifaa vya ujenzi, angalau kapunguze gharama ya mafuta ya taa, dizeli na petroli, ambayo kila Mtanzania itamgusa. Hata yule ambaye yuko kule kijijini anayepata bidhaa ambayo inasafirishwa atakutana na hiyo changamoto, atakutana na hiyo kazia. Kwa bado, kwa sababu tunakuja kwanza kulishauri bunge, kushauri serikali, kwa maana hiyo bajeti ambayo imetolewa leo tutaanza kuchangia kuanzia Jumanne. Ni wajibu wetu kama wabunge tusimamie serikali kama ambavyo katiba inataka kufanya, na sisi tusiwe sehemu ya serikali. Tukitimiza wajibu wetu kwamba sisi ni chombo huru cha kuishauri na kuisimamia serikali, tutakwenda kusema yale ambayo yanawaumiza na yanawagusa Watanzania.
Kama serikali ingekuwa inachukua fedha za mifuko na kwenda kuwekeza kwenye miradi yenye tija inayolipa mapema, mimi naamini hii mifuko ingekuwa ina uwezo wa kulipa 50% na mpaka 60%. Sasa imepelekea hivi kutokana na mifuko iko hohehahe, lakini waliosababisha hivi ni wao wenyewe, na mwisho wa siku anayepata tabu ni mtumishi. Sasa rai yangu, wamefikisha 40%, wamesema wataangalia kwa kipindi cha muda mfupi mpaka kuona mifuko ikiwa iko stable namna gani. Lakini kikubwa ninachoweza kusema kwamba nipongeze kwa hatua ya 40%, lakini kiukweli bado, kwa sababu kabla ya sheria kubadilishwa ilikuwa 50%. Kwa vyovyote vile unapobadilisha sheria ina maana unaenda kuboresha kile kilichopo ili kiwe na tija zaidi. Matokeo yake ikashuka kutoka 50% mpaka 25%, wakarudisha 30, saizi 40. Kwa hiyo mimi ni kilio cha wafanyakazi bado kiendelee kufanyiwa kazi. Na kwa hatua sio mbaya, tunaamini kwamba mwakani tena wataongeza ili wafanyakazi wanapomaliza utumishi wao basi wapate kile wanachostahili. Na kila siku nasema nchi zingine zinaondoka na 60%, zinaondoka mpaka na 70%. Kwa hiyo sisi mifuko yetu kuwa hohehahe na tuliosababisha ni serikali yenyewe, isiwe kigezo cha kutaka kuaminya wale ambao wanakatwa kila, kila mwezi, ili mwisho wa siku baada ya utumishi wao wapate ile mafao yao kwa mkupuo yatakayoweza kuwaandalia maisha mazuri ya kustaafu. Kwa sababu hii unaposema 40%, kama mtu ambaye alitakiwa apate milioni 100 atapata milioni 40. Kwa hiyo imeongezeka milioni 7 kwa yule ambaye aliyekuwa anatakiwa achukue milioni 33. Kwa hiyo tumeona imeongezeka ndio, lakini safari bado. Kwa hiyo huko tunakokwenda itoke asilimia ifike 50%, Lakini vile vile iende mbele zaidi, kwa sababu hizi pesa sio za serikali. Serikali wanaweka tu, ambao wanawekewa ni watumishi, na watumishi wenyewe wanasema wanahitaji kuanzia 50% kwenda mbele kama mafao ya mkupuo. Kwa hiyo tunapongeza hicho kidogo kilichoongezeka, lakini tunasema bado tunahitaji mafao ya mkupuo yawe kuanzia 50% kwa kuanzia kuendelea mbele, ili mtu akipata mafao ya mkupuo yaweze kumfanya anajiandaa kwenye maisha ya kustaafu.
Na tumeona wameweka tofauti tofauti na wakati uliopita kulikuwa kuna nani balance ya 33% kwa mifuko yote.
Hii mwanzo waliokuwa wakipata, kuna tofauti ya mfuko wa NSSF na PSSF. Na hapa mi bado na challenge, sijui umenielewa, kwa sababu unakuta wengi ambao ni wengi wao ambao wako kwenye sekta binafsi mishahara yao inakuwa mikubwa kuliko watumishi wa serikali. Wale wamepanda sababu wale walikuwa kwa 20% na mpaka 35, lakini hao waliokuwa 50% hawajapanda sababu walikuwa 50%. Kwa hiyo bado wako 40%. Kwa hiyo ili kuona hawa nao wapande ifike 50% and then tufikirie kuongeza 60%. Lakini wale kwa private sector wao wanafurahia sababu wao ilikuwa mwanzo ilikuwa 25% wakati hao wanapata 50. Kwa hiyo kwao wao ni wamepanda, lakini hawa waliokuwa wanapata 50% bado wameshuka, bado wameshuka.
Tumesikiza bajeti ya serikali ya 2024 2025 na bajeti hii kimsingi ni muunganiko wa bajeti za kisekta ambazo tumeshajadili huko nyuma, na kuna mambo ambayo tumekubaliana kwamba yaingizwe kwenye bajeti na baadhi ya mambo nimeyaona. Kwa mfano tulikuwa na changamoto kubwa sana, tunataka namna serikali ije na namna ambayo itakuwa inatengeneza barabara hasa wakati wa dharura, kwa sababu kwa mfano wakati mvua imenyesha kubwa, barabara nyingi zimekatika za TARURA zile tunnels, hatukuwa na fedha. Kwa hiyo kwa bajeti hiyo wameonyesha kutakuwa na mfuko maalum ambayo fedha itakuwa inatengwa ya maafa, ili ikitokea dharura, kwa sababu baada ya kwenda kutafuta fedha, fedha inachukuliwa na kuanza kurekebisha hiyo. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia tunafahamu kwamba katika mjadala wa bajeti pia ya ujenzi kulikuwa na changamoto kubwa sana, makandarasi wa ndani hawajalipwa, lakini pia miradi mingi imesimama. Wameonyesha kwamba kwenye bajeti kuna fedha ambayo wameomba maalum ili wakalipe madeni, lakini pia wakakamilisha miradi ile ambayo maeneo yetu inatuunganishia wananchi wetu kupata mazao kutoka vijijini, lakini pia na kurahisisha pia mawasiliano. Kwa hiyo jambo ambalo ni msingi sana ambalo tumefanya. Lakini amegusia pia umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Kule kwangu kuna wachimbaji wadogo na wachimbaji wakubwa, na wamekuwa wakichimba kwa gharama kubwa kwa sababu wanatumia diesel na generator, ni gharama. Sasa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere ukikamilika, maana yake umeme utapatikana wa kutosha, lakini vile vile tutapata na waziada ambao unaweza kuuza nje, ambayo pia itakuja kuongeza kwenye chanzo. Lakini jambo kubwa ni kwamba kuna bidhaa ambazo zinatengenezwa ndani ya nchi, viwanda kama nasema sisi, tomato sauce zile na vitu vingine, kwamba na hata mafuta ya kula kodi imeongezeka, mafuta kwa kitu kutoka nje, lakini pia ameondoa kodi kwa bidhaa ambayo itatengenezwa ndani kwa mafuta na vitu kama tomato sauce. Hiyo itashawishi wale wakulima wa nyanya, wakulima wa alizeti waweze kulima kwa ndani zaidi, lakini pia waweze kupata mafuta ndani ya nchi. Kwa maana yake unashawishi viwanja vya ndani ili viwanda ili watu waweze kuwekeza ndani zaidi. Kwa hiyo mambo ya msingi, jambo kubwa ni kwamba bajeti imeshasomwa, tutaendelea kujadili wiki ijayo na kutoa maoni ya kuboresha hapa na pale, lakini kimsingi ni kwamba bajeti iliyosomwa, maoni yangu ni kwamba bajeti iliyosomwa ikusanywe na ipelekwe kwenye miradi ambayo imekusudiwa, kwa sababu miradi ile ya wananchi tulipitisha, kama ni miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya elimu, miradi ya afya, tuliahidi kule wananchi. Kwa hiyo bajeti ikisomwa hapa ni jambo moja, lakini tunamuombea Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wakusanye hii kodi, lakini pia ipelekwe kutekeleza miradi ambayo tuliahidi wananchi. Hilo litakuwa jambo la maana kwamba sasa bajeti imesomwa, lakini ikusanywe fedha alafu ipelekwe kwa wananchi kuweza kuondoa changamoto ambazo zipo katika maeneo yetu.
Swala la kikokotoo limefanyiwa kazi, labda ulizungumziaje?
Yeah. Hili nalo ni jambo kubwa sana. Mimi nimefurahi kwamba katika wabunge ambao walichangia wakati wa bajeti ya TAMISEMI, lakini pia katika maswali mbalimbali huku bungeni tumekuwa tukisumbuliwa na wafanyakazi, na Mheshimiwa Rais amekuwa mkweli kwa sababu aliahidi kwamba jambo hili tumwachie atalifanyia kazi, ingawa wao walikuwa wameomba 50%, lakini si haba, kwamba angalau wamepandisha kutoka 33% kwa ile kundi la kwanza kwenda mpaka 40%, lakini pia amepandisha kutoka 25% 33% mpaka 35%. Naomba watumishi wa serikali wapokee kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu. Nadhani kwa baada ya kuendelea kuimarisha mifuko hii ya hifadhi, huenda mwaka ujao fedha Akawaondoa kabisa au kwa kiwango ambacho naomba. Lakini mimi nimefurahi kwamba angalau aliahidi na ametekeleza, wafanyakazi na watumishi walipokea hicho ambacho Mheshimiwa Rais ametoa, ili tuendelee pia kumpa ushirikiano, tumuombee kwamba mifuko ikaendelea kuwa imara, huenda kwa mwaka mwingine wa fedha watapata kile ambacho wamekiomba.